Habari hii inatokea ndani ya hifadhi ya taifa Tarangire na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas. Huu ni mwendelezo wa mafanikio makubwa ya filamu ya The Royal Tour Tanzania iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hasan, ukiwa na lengo la kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini. Wanachama wa chama cha wafanyakazi wa serikali na sekta ya afya nchini TUGHE kimemuunga mkono Rais Samia kwa kupeleka wanachama wake zaidi ya 700 kufanya utalii ndani ya hifadhi ya taifa Tarangire na kuwezesha watu zaidi ya 700 kupata ajira. Aidha, washiriki waliotembelea hifadhi hiyo ya taifa ya Tarangire wameeleza lengo hasa la kutembelea hifadhi hiyo ni kukuza utalii wa ndani na kutia hamasa kwa watu kufanya utalii huo. Elina Mwangomo, yeye ni mkurugenzi wa Tanzanite Corporate, waandaaji wa safari hiyo, pamoja na mwenyekiti wa TUGHE Taifa, wanaeleza mazumuni makubwa ya kufanya utalii huo wa ndani.
Mimi naitwa Joel George Kaminyoge, mwenyekiti wa TUGHE Taifa. TUGHE ni chama cha wafanyakazi wa serikali na afya. Tumemwona Mheshimiwa Rais akienda kwenye mbuga za wanyama akitaka Watanzania turudi tuangalie vivutio vyetu, tuangalie mali asili zetu, urithi wetu. Sisi tumeanza, tunafanya. Na kwa sababu ya nature ya jinsi TUGHE ilivyoundwa, kama nilivyosema, ni kutoka kwenye taasisi mbalimbali. Tunaamini hata wakuu wa taasisi mahali pa kazi na wenyewe kupitia mabaraza yao, kuna siku watakuja tena hapa Tarangire, wataenda Mikumi, wataenda nani Ruaha, wataenda sehemu nyingine, lakini pia kwenye sehemu zingine ambazo serikali yetu inafanya miradi ambayo ni mikubwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Tuko hapa kwa ajili ya hiyo. Kwenye semina tunajifunza wajibu na haki mahali pa kazi, wajibu na haki mahali pa kazi. Lakini hapa tunawaonyesha hawa tuliokuwa nao kwenye semina waone tumejaliwa nini Tanzania. Tuko Tarangire, tumepokewa na mhifadhi wetu mkuu wa nani wa mbuga hii. Tunaamini tumeandaliwa maeneo mazuri. Wenzetu wanatoka Ulaya, mnaona wanatoka Ulaya hao. Wanasafiri masaa mangapi? Pengine masaa 10 kwa ajili ya kuja Tarangire hapa. Sisi wa hapa hapa tunatakiwa tutengeneze hiyo pia kwetu na kwa vizazi vyetu.
Kwa majina yangu naitwa Elina Mwangomo, ni mkurugenzi wa Tanzanite Corporate Limited. Leo tuna furaha kubwa sana kuwa waandaaji wa kwanza kuandaa safari hii kubwa ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea Tanzania, ambapo tumekuja katika hifadhi ya taifa Tarangire na watalii 750 tukiwa na magari 108. Hakika hii ni safari kubwa sana na ya kihistoria, na ni katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hasan katika kukuza utalii wa ndani, na tupende kuwahamasisha Watanzania wengine wanapofika katika mikutano yao Arusha kupenda kutembelea vivutio vya utalii kama walivyoonyesha mfano wa kuigwa ndugu zetu TUGHE. Pia tupende kuishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hasan kwa kuendelea kutuletea mikutano Arusha. Hakika mikutano imekuwa ni chachu kubwa ya maendeleo Arusha. Vijana kama mimi tumeweza kujiajiri na tukaajiri vijana wenzetu wengi kwa kupitia hii mikutano inayoendelea.
Kwa majina naitwa Afisa wa Hifadhi Mkuu Maria Kirombo Saidia, ni katika Hifadhi ya Taifa Tarangire. Siku ya leo ni siku ambayo ni nzuri kwetu, ambayo tumepokea watalii zaidi ya 700 kutoka taasisi mbalimbali za Chama cha Wafanyakazi Tanzania. Watalii wengi wamehamasika katika kipindi hiki na kwamba hatujawahi kupokea wageni wengi namna hii, na ndivyo tumevyoona shangaa, kwa sababu kwa kipindi ambacho kwa siku ya leo tumepokea wageni wengi ambao ni wapatao hao wageni zaidi ya 700 ambapo wanahamasisha watalii wengine wa Tanzania. Ni kweli katika kuangalia kwamba uhamasishaji wao uliofanyika kwamba Watanzania basi wanavyoona jinsi ambapo watalii wa ndani walivyojitokeza katika siku ya leo, basi kila mmoja aweze kujua kwamba kufanya utalii ni sehemu nzuri ya maisha yake, kwamba asione kwamba ni jambo ambalo la watalii au wazungu tu, bali aone kwamba na yeye ni jukumu la kufanya utalii. Kwa maana hiyo basi tunawahamasisha watalii wengine wazidi kuja katika hifadhi ya Tarangire kuweza kujionea, yani wafurahie wa vya kwao.
Kwa sababu hivyo ni vya kwetu. Kwa hiyo kila mmoja afurahie mandhari, afurahie wanyama, afurahie hifadhi ya taifa Tarangire, kwa sababu ukija katika hifadhi hii hata kwa muda mfupi tu hutajutia, utaona wanyama mbalimbali tena kwa karibu. Kwa hiyo unakaribishwa sana katika hifadhi ya Tarangire.
Majina naitwa Elia Chaofu Paulo, natokea mkoa wa Dar es Salaam, natokea taasisi ya DAWASA. Tumekuja huku Arusha kwa ajili ya semina ya chama cha wafanyakazi cha TUGHE, lakini kwa namna moja au nyingine tumepata fursa ya kuweza kuja katika hii parking ya Tarangire kwa ajili ya kuja kufanya utalii wa ndani. Lina maslahi makubwa sana kwa sababu zamani Watanzania tulikuwa tunategemea wageni wazungu waje kwa ajili ya kutalii katika maeneo haya kwa ajili ya kuongeza pato la taifa, lakini baada tu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hasan kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania, sasa chama cha TUGHE kimeamka nacho kinafanya utalii kwa ajili ya kuongeza kipato cha nchi yetu, na naamini kwamba tunapoongeza kipato ndipo tunapokwenda kufungua mianya mbalimbali ya maendeleo katika taifa letu. Naamini kabisa kuna maslahi makubwa sana utalii huu.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.